Ni Alhamisi nzuri kabisa tarehe 8 mwezi wa 10 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Yanga meno nje Novemba 7. Na habari nyingine nasema Stars yaipigia hesabu Burundi. Cavani kama si United angestaafu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji katika ukurasa wa michezo huu likiwa na habari hizo kubwa. Na gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema ligi kuu bara, mtanange wa Simba Yanga pasua kichwa. Yanga na Simba zilipangwa kukutana Oktoba 18 katika mchuano wa ligi kuu Tanzania bara na sasa utafanyika Novemba 7. CRDB Taifa Cup yapewa nguvu ya shilingi milioni 200. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wasiwasi watanda mechi ya watani wa jadi. Simba watoa msimamo, Yanga ni kicheko. Taifa Stars yawavutia kasi Burundi. Lakers yaichapa Miami fainali NBA. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema bodi ya ligi ya badili programu Yanga. Ndayiragije mawazo yote kwa Tunisia. Na Joh Makini amsaini Otak William. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema mechi ya Yanga Simba utata. Chama Chirwa watoa ya moyoni. Hii ni baada ya kutemwa na timu yao ya taifa ya Zambia. Netiboli muungano kufanyika Novemba 28. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Snura aelezea alivyovalishwa kofia na Rais Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Stars Tunisia kucheza Novemba 13. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya shukuru dabi kuahirishwa. Simba watoa neno zito wakigeukia Pan African na Mlandege sasa yaiachia mtihani TFF. Burundi wasema tunao Samatta wengi, kwa maana kuwa wanao mastaa wakubwa wengi. Habari nyingine nasema Giggs amuonya Cavani Man United. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kagere Mugalu wana jambo lao Jangwani. Carlinhos Mukoko dozi kutwa mara mbili. Mwambusa koma kibabe, kazi ni mambo mapya Yanga. Na habari nyingine nasema Kariakoo dabi utata mtupu. Vigogo Simba Yanga fresh, TFF watupiwa msala kila kona. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Cavani versus Partey koleza utamu. Huko FDL mambo mazito, African Lyon versus Ndanda ni Ijumaa Oktoba 9 saa 10 kamili jioni. Kimataifa Jumapili, Taifa Stars versus Burundi saa 10 kamili jioni kwa Mkapa. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Katika ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema dili la Jadon Sancho, Jurgen Klopp atamnyoosha Ole kweupe. Van Dijk akili ngoma ngumu. Ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kutoka Oktoba 18 hadi Novemba 7, Yanga ni kicheko tu, wadai Kaze atapata muda wa kusuka kikosi cha maangamizi. Meneja Simba Sports Club ashangazwa na maamuzi ya bodi ya ligi. Chelsea waonyesha jeuri ya fedha. Na habari nyingine nasema striker Yanga amng'ata sikio ajibu. Ndairagije akili zake zote kwa Tunisia. Taifa Cup kikapu yapata mdhamini. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema wakati kazi yakisubiriwa, mapya yaibuka kikosini Yanga. GSM yampa majukumu mawili mazito. Siku ya kuanza kazi yatajwa. Hadi sasa Yanga na pointi 13 katika michezo ile ya ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema ishu ya kuahirishwa dabi, Yanga achekelea, Simba yashikwa na kigugumizi. Sven yataja siri ya Bwalya Miquissone. Na habari nyingine nasema Kagere mwacheni nyie. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Warundi waingia mchecheto kwa Samatta. Arsenal ya wakera Atletico Madrid. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti moja la Amani likipambwa na habari kubwa inasema vita ni vita, nyimbo za Zuchu zawekewa pingamizi, ni cheche na litawachoma alizoshirikiana na Diamond. Mwanafunzi jinyonga kukataliwa kuwa na rafiki wa kiume. Basi hilo ni gazeti la Amani likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.